My car yenye nimenunua some weeks back pia wanataka kuichukua from me. Where they want to arrest me wanichukue, I don't know. But I'm looking for an advice, I'm looking for an help. Kama unaweza saidia, you can help. Kuna wale wenye wanaweza sema ni mchezo, I'm clout chasing. Kama na clout chase, it's okay. But I really need an help because msichana alikuja in our life akasema ako na job, ako above 18.
So guys, Wakenya, sijui hii story ya Zakayo the Comedian mnaiona aje? Maybe kwa wenye hawajui hii story iko hivi. Zakayo ni comedian fulani Mkisii na alikuwa na date na demu anaitwa Glo, ule Glo alichukuliwa na Samir. So it has been allegedly confirmed that kuna demu alikuja inbox yake pale TikTok akamwambia Zakayo, kwa sababu ulikuwa una date na Glo na Glo akakufanyia madharau na akachukuliwa na Samir, wacha mimi nikuwe demu wako. Zakayo the Comedian akaitikia na wakaanza kudate. So huyu dem akaanza kutumia marafiki wa Zakayo kusurprise Zakayo. Imagine mpaka huyu dem alikuwa analetea Zakayo the Comedian mpaka anamtumia lunch ya 10,000. Anamuuliza, "Babe, umekula?" Anamwambia, "Hapana, sijakula because of this and this." Anamwekea 10,000 kupitia marafiki wake. Kupitia marafiki wake huyu dem mpaka amenunulia Zakayo the Comedian fridge, amemnunulia freezer, amemnunulia cooker. So one day it happened, Zakayo akamuuliza, "Kwani unafanyanga kazi gani, babe?" Akamwambia, "Mimi ni mfanyi biashara." Zakayo ukapata hataki story, yani hataki story mingi, akakosa kumfuatilia dem. Akaona kweli huyu dem ukiona akinunulia vitu ako serious. We kikamuramba guys, iko hivi sasa. Huyu dem, it is allegedly that mamake ni principal wa shule fulani. Sasa huyu dem kumbe alikuwa anachukua pesa za mamake 1.3 million, amechukua zote mpaka zikaisha. So za lastly alichukua akaletea Zakayo zikiwa cash. Zakayo na yeye akaamua kununua gari because he has been struggling to get a car. Akasema, "We, kumbe Mungu anakujanga hivi, kumbe Mungu anaweza kukutumia miujiza hivi." Zakayo akaenda akanunua gari na akaipost. We, wacha ule dem kiumane. Akaulizwa na mamake pesa ziko wapi, ndio akasema kuna mwanamke mwingine, kuna mwanaume mwingine wa TikTok walipendana na yeye ndio amekula almost the whole of that money. Eish. Wacha mamake aende kwa DCI, aende police station without even solving the matter privately. Mamake akakimbia kwa DCI. Si Zakayo amechukuliwa chini ya kitanda akiwa amejificha. Before Zakayo akuwe arrested, alikuja kwa mitandao akaelezea, akaambia Wakenya wamsaidie. But unfortunately, Wakenya ni kama waliona ni ule ucomedian tu. Unfortunately, he has been arrested. I don't know whether ni AI ama ni true. I don't know why. I don't know whether ni comedian wanafanya ama ni ukweli because the story is now trending in all social media platform including X, TikTok, Facebook. Yani ina trend kila mahali mpaka Instagram. Sijui ni kipindi wanafanya, sijui ni AI ama ni kitu ya uongo. Guys, what do you think about it? Alafu kama ni ya ukweli, makosa inapaswa kuwa ya nani? Si ni ya huyu mama? 1.3 million unaweka kwa nyumba gaki gaki mwana uyu.
Hiki sakaniki omoisoyo. Pia huyu Zakayo the comedian bado ako na makosa. How comes mtu anakuja kwa inbox yako, anakukatia, unaingia box kidogo kidogo ashaanza kukuspoil na mapesa. Alafu mnaona vile boy child siku hizi anakuwa mistreated. Hapa kila mtu ako na makosa. Juu Zakayo akiamua, Zakayo by the way, wacheni niwaambie, akipata lawyer mzuri, hii kesi inaangukia mama ya huyu dem. Juu for once Zakayo hana makosa. Huyu mtoto wa huyu principal ndio ako na makosa. Zakayo yeye hakuitisha pesa, alikuwa anaspoiliwa. Pia mimi mtu akikuja aanze kunispoil, mimi sitashindia nikifuatana na hizi mavitu ati kwani pesa unatoa wapi sijui bla bla bla. Eh? Sitakuwa. And again guys, how can you stay with 1.3 million kwa nyumba? Juu mimi hata nikipata 2000 siwezi kaa nayo kwa nyumba. 2000 only. Siwezi, nitakaa na wasiwasi. Ni kama wezi watakuja kunipora. Ai, hapa hakuna kesi by the way. Kama sio hivyo, huyu msichana wa principal mimi naona ndio ako na makosa. Zakayo the comedian, he might be innocent. Sasa ameshikiwa nini? Although sijui kama ni kipindi wanafanya ama ni nini, but the story nimewaambia imetrend kila mahali. Mpaka Mosiria nimeona ameenda kumuokoa nani Zakayo police station. Imagine unakujiwa na ma DCI. And then to make the matter worse, wanakushika huku nyuma. Zile siku uwaiona umeshikwa nyuma, umewekwa pingu na nini ya nyuma, alafu ma DCI ama mapolisi ni more than 2 ama 3 ama 4. Ujue huyo mtu anakuanga msumbufu, amesumbua maybe watu sana. So guys, if it is true, manzi huyo kijana ameteseka sana. Imagine he has been investing all his money kwa huyu demu anaitwa ni Tinyaro Gilo. Huyu mwenye alichukuliwa na Captain Samir. Huyu mwenye tunamuona huku Telegram. Amespend pesa zake zote hapo, amefanya vituko na huyo demu akamtoka baadaye. So guys, what do you think about it? This kijana has really suffered. Na mnaona vijana wetu vile wanateswa hii Kenya, hawana right. Hata wakuwe wao ndio wako innocent. People will come against them. Netizens, fear them. So guys, mimi nimekuja tu hapa niwaulize, hii ni story ya ukweli ama ni kipindi wanafanya? Na kwa maoni yako unaona ni nani hapa ako na makosa? Ni huyu principal, ni huyu girlfriend wake ama ni Zakayo the comedian? Eish. Manze tukue very careful, especially watu wenye wanakuja kwa inbox yako na huwajui. So acheni nimalizie hapo, tupatane kwa next video.